Bodi ya shirika la uwakala wa meli nchini TASAC imefanya ziara mkoani Kagera na kuipongeza serikali kwa hatua kubwa ya upanuzi wa bandari Bukoba ambayo haijawahi kukarabatiwa kwa kiwango kikubwa tangu mwaka 1945. Mjumbe wa bodi hiyo kwa niaba ya mwenyekiti Kingi Chiragi anasema
Siku hii ya leo ndio siku yetu ya kwanza kwa upande wa kutembelea hayo maeneo. Tumetembelea kiwanda ambacho kinachakata minofu ya sangara na kusafirisha kwenda nje. Kwa hiyo pale tumekwenda kuona yale ambayo yanahusika na upimaji wa uzito wa mizigo inayotoka pale. Sehemu nyingine tumefika ni bandarini, kama mnavyoona ndio tunakamilisha ziara yetu katika bandari ya Bukoba, na baada ya hapo tutakwenda Kemondo. Ni kuangalia pia tu utendaji wa bandari hasa katika maeneo yale ambayo TASAC kwa mujibu wa sheria yake tunasimamia. Kwa hiyo tumeona yako mambo ya kufanyiwa kazi, lakini mengi tunaona kuna ukarabati au ujenzi mkubwa, kuna mradi wa ujenzi ambao serikali inafanya
ukarabati huo utageuka kuwa kivutio kwa wawekezaji mbalimbali wa ukanda wa Afrika Mashariki sambamba na kutoa huduma stahiki kwa wananchi ambao wanatumia bandari hiyo.
kuvutia watu kupitisha mizigo yao katika njia ya maji. Kwa hiyo ziko changamoto kadha wa kadha ambazo tunaweza kuziona, zingine za kiutendaji, zingine za kiushuru ambazo zinaweza kufanyiwa kazi ili kuboresha. Ni vizuri kwamba usafiri wa majini ukafanya huduma zake katika usawa, yani uweze kushindana na njia zingine za usafiri, kwa mfano barabara. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinaumiza upande wa maji, basi tutakiangalia na kupeleka serikalini kwa ajili ya ushauri na maombi ya kufanyiwa kazi.
Mkurugenzi wa mamlaka ya bandari ya Bukoba, Michael Pallangyo, anasema kuwa upanuzi wa bandari ya Bukoba utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 19.5 ambapo miezi 18 inatarajia kutumika katika ukarabati huo na ukarabati utahitimishwa ifikapo Julai 2024, na kwa sasa ukarabati huo umefikia asilimia 13, ambapo wananchi wanaotumia bandari hiyo wanasema uwepo wa mradi wa ukarabati wa bandari ya Bukoba umeongeza mzunguko wa fedha.
Upanuzi na uboreshaji wa bandari unahusisha ujenzi wa gati jipya, uboreshaji wa magati yaliyopo, ujenzi wa jengo la abiria, watachimbua kuongeza kina, kutakuwa na ujenzi wa miundombinu ya umeme na mfumo wa maji ya mvua, drainage system, na vile vile kutakuwa na ujenzi wa maegesho ya magari. Uboreshaji huu utachukua miezi 18 na gharama yake ni bilioni 19.5. Tayari mkandarasi ameshafanya kazi kwa takriban miezi 6. Kwa hiyo kufikia tarehe 30 Julai mwaka 2024 kazi hii tunatarajia itakamilika. Mpaka sasa taarifa nilizonazo kutoka kwa wahandisi tumeshafikia 13% ya kazi inayotarajiwa kufanyika. Ni sehemu mojawapo kwamba si tu kupokea meli, lakini pia kuboresha huduma kwa wananchi. Mazingira yamebadilika tangu ilipojengwa mwaka 1945. Kumekuwa na maboresho madogo madogo yanafanyika, lakini kwa sasa haya ni maboresho makubwa kulinganisha na yaliyokushafanyika. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuboresha huduma kwa wananchi, ukiacha ile maandalizi ya kuipokea meli kubwa MV Mwanza hapa kazi.
Jina langu naitwa Samudi Daudi, ni mwenyeji wa Muleba. Kwa hiyo ujio wa hiyo meli naona ni kwa sisi watumiaji ni bora zaidi sana, mtakuwa mmetusaidia kwa sababu usafiri mara nyingi hapa unakuwa unasumbua, tunakuwa tunakwama sana. Kwa hiyo ujio wa hiyo meli naona itakuwa ni bora zaidi kwa wananchi wanaotumia usafiri. Mimi naishauri kama serikali ni kuboresha mazingira, kwa sababu watu wanaotoka mbali kufikia maeneo kama haya, unakuta mara nyingine hata ile meli imeondoka, ameachwa na maradhi, kulala na nini, inakuwa ni usumbufu.
Labda mimi nilikuwa naishauri kama serikali waboreshe angalau hata na mazingira watakuwa kwa watu wanakosa usafiri wapate pa kulala.
Faruk Kasim. Upanuzi wa bandari ni faida kwanza kwa wananchi, na pia inakuwepo mzunguko wa fedha. Wananchi watafaidika na hii bandari endapo itakuwa imeisha. Na pili, tunaikaribisha hiyo meli mpya endapo itafika hapa, itakuwepo kwa mzunguko wa fedha ili wananchi watafaidika.
Kiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Diana Deus wa Daily News Digital.